Shukran sana mtazamaji, karibu kwa habari kamili. Mie nite Hamis Athman. Agizo la usajili wa stakabadhi ya huduma namba lilitolewa mapema mwezi uliopita, huku kukiwa na kipindi cha mwezi mmoja tu kwa usajili wa zoezi hilo. Lakini mengi yameibuka kufuatia usajili wa zoezi hilo. Hii hapa taarifa yake Kea Amani.
We came here early in the morning, but he's lying you. Huh? We came here to have this form. Ana ubaguzi. Ana ubaguzi huyu mzee. Kuna ubaguzi. Na hii Kenya si yako. Hii Kenya si yako. Mzee, hii Kenya si yako peke yako. We came here to be served. We are Kenyan. We are not a citizen from another country. We came here to be served. Why do you lie? Stop lying now and stop lying the business. Tell us the truth. Hatutaki mambo ya ufisadi mzee, ujue hivyo. Hatujaenda kotini because of this people. Huh? Tumechoka kutumiwa vibaya. Hapa kutumiwa na hii Huduma Center. Kwani kazi ya Huduma Center ni kufanya nini hapa? Ha? Tumechoka na kunyanyaswa kitu cha kwanza. Tumechoka. Na hii mambo ya hii mambo ya Huduma namba tunapatiwa iko na corrupt. Tumechoka.
Ni agizo ambalo lilitolewa na Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i likiidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo nambari hiyo imetajwa kurahisisha shughuli za usajili sawa na kupata huduma za serikali kwa lengo la kupunguza utumizi wa stakabadhi nyingi za utambulisho. Agizo hili lilionekana kupuuzwa na wengi bila wananchi kuzingatia madhara yake baadaye, ambapo sasa imesalia siku moja tu kwa zoezi hilo kukamilika. Mawakala wa usajili nchini wanaendelea kukumbana na milolongo mirefu ya Wakenya wanaotakiwa kusajiliwa, huku kituo cha Huduma Center kaunti ya Mombasa kikishuhudia idadi kubwa zaidi ya Wakenya eneo hili.
Tangu hili zoezi lianze katika kaunti ya Mombasa, tumekuwa na watu wakijitokeza wengi sana. Kwa hivi sasa Mombasa tunashukuru kwa sababu tuko juu ya asilimia 72 kufikia leo. Watu wamekuwa wakijitokeza wengi sana katika sub-county zetu zote. Sub-county ya Jomvu ndio inafanya vizuri sana. Hapa Huduma Center mahali niko hapa, watu wanaamka asubuhi sana wanakuja kujiandikisha. Ukija hapa alfajiri watu wameanza kukuja na zoezi limeendelea vizuri sana, wananchi wamejitokeza vizuri, hatuna shida yoyote.
Hata hivyo, changamoto kadhaa zimeshuhudiwa maeneo mbalimbali nchini, huku wengi wa Wakenya wakidai zoezi hili linaendeshwa kwa njia ya udanganyifu, unyanyasaji na ufisadi.
Nimerauka saa 10 za asubuhi nikapata watu hapa. Wenye nilipata watu hapa walikuwa watu 25. From there watu walikuja tukapatiwa form. Ile form tukajaza, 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 tukajaza. Baada ya hapo huyu mzee ameongea hapa akaanza kupeana na namba. Ile namba vile anapatia namba ni kama yatupima akili. Sasa kufika kwa idadi yetu, maana tulikuwa kwa laini yetu. Sisi hatukupata namba, akaturuka tu vizuri akaenda kupatia namba huko nyuma. Akapeana namba huko nyuma.
Mlikuwa kwa line?
Tulikuwa kwa laini.
Na katika kuwapa wale watu wengine tukajaribu kumletea complain, kwa nini unafanya hivyo na sisi tumerauka? Anasema mimi sitaki kujua, subiri nitakuja niwaone baadaye. Sasa sisi tumejitokeza kama wananchi, tunataka tupate huduma serikali ambayo inasema inataka itupatie, na tumekuja muda ambao ni unafaa. Sisi ni wazazi, tuna watoto wadogo, tuna watoto ambao tumeombea ruhusa shule, wanatakiwa waregee shule, masomo yanawapita. Sasa mpaka sasa hivi hakuna mwelekeo wote tulionao. Hatujui kama tutafika tuhudumiwe ama hatutasaidika. Hilo ndo lalamiko langu, na nilikuwa naomba serikali iongeze muda ili tuweze kufanikiwa ili zoezi.
Mpango inaendelea polepole, ama karani wanaenda polepole, watu wanatumiwa tu ruthlessly, unasukumwa unasukumwa. Wengine wamekuja hapa saa 10 usiku, saa 9 mpaka sasa na watoto. Naona hiyo huduma kama serikali inataka vizuri, waongeze muda ama waweke online ili watu, kila mtu anaweza kuregister. Unaweza kuta mtu anakuja hapa siku 3, hii mara yangu ya pili sasa na sijapata hiyo huduma namba.
Hata hivyo, afisa wa usajili wa watu eneo la Pwani Agri Masai anapinga madai hayo akisema kwamba zoezi hili ni haki ya kila Mkenya, hivyo kuwepo kwa haja ya wananchi wote kutekelezewa wajibu wao.
Watu wengi wako katika Huduma Center. Tungewaomba wananchi wajue kuwa hata kama unatoka Likoni, kama unatoka huko Junda Mshomoroni, kama unatoka huko Kongowea, hili zoezi linafanyika kila mahali. Lakini pia wakija hapa, sisi tumeweka mpangilio kamili na tutahakikisha kwamba tumewasajili na kumaliza.
Kufikia sasa zaidi ya Wakenya milioni 31 wameweza kusajiliwa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka zaidi. Yamesalia makataa ya siku moja kabla ya zoezi la usajili wa Huduma Namba kukamilika, huku waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i akisisitiza kwamba makataa hayo hayataongezwa. Nikiripotia Taswira ya Wiki, jina langu ni Kea Amani.